Karibu sana katika Charles Mastori upate taarifa na hadithi tofauti tofauti. Lakini pia tunakushukuru sana kwa kuweza kuwa mwanachama au kuwa jamii au familia ya Charles Mastori kwa kuweza kufikisha subscriber 1000 na kitu. Leo tunaenda kuangalia hadithi nzuri kabisa, kisa cha Juliet kuangukia katika penzi la muuza soko au muuza genge sokoni. Juliet alikuwa ni mwanamke mwenye umri wa miaka 24. Alikuwa anaishi yeye pamoja na familia yake, yaani baba na mama. Juliet hakutokea kupenda kabisa katika maisha yake. Na kisa cha Juliet kutokupenda na ini yote kuona adhabu au mateso wanayopata rafiki zake kwenye mahusiano ya kimapenzi. Lakini wazazi wa Juliet, baba na mama, hawakutaka mwanao kuweza kuishi katika yale mazingira. Walijaribu sana kumsaidia na kuweza kumtafutia baadhi ya wanaume ili waende wakamtongoze, lakini Juliet alikuwa na msimamo wake ule ule wa kukaa mwenyewe maisha yake yote. Lakini wanasema hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Juliet, rafiki, ndugu na jamaa walijaribu sana kutafuta kila njia, lakini ilishindikana. Waliamua kumshauri kumpeleka katika psychologist ili waweze kumpa tiba ya akili, lakini ilishindikana. Juliet siku moja alienda sokoni kununua mahitaji ya nyumbani, lakini kufika katika genge fulani ndipo alipokutana na kijana muuza soko. Yeye huuza nyanya, matunda, karoti, machungwa pamoja na vitu tofauti tofauti vya nyumbani. Lakini Juliet alitokea kumpenda sana kijana kutokana na ukarimu alionao. Aliona huyu ni chaguo lake. Juliet hakutaka kusubiri, yeye ndiye aliyetamka, nakupenda Frenki, sijawahi penda, wewe ndio mwanaume wangu wa kwanza, nakupenda Frenki. Kwa kuwa Juliet alikuwa ni mwanamke bora na ni mzuri, Frenki yeye ni nani? Alikubali, nakupenda Juliet, na kuahidi sitakuumiza. Wazazi wa Juliet wala hawakuwa na kipangamizi kutokana na kujua hali ya mtoto wao. Walikubaliana naye na mapenzi ya Juliet na Frenki yalifika mbali. Walijaliwa kupata mtoto mmoja ambaye alikuwa na miaka 9, na huku tulikuwa tunasubiri mwingine ambaye alikuwa anakuja. Langu jina naitwa Charles. Shusha comment yako hapo chini kama umependa story hii ama kama unahitaji zaidi ya story hii basi niambie. Bye.